Kuna kijana alikuja kwangu kuniulizia kama mtu anaweza patikana kwa kununua maharagwe. Nikamwambia mimi sina pesa, leta hiyo maharagwe utapata mtu. Sasa mwenye alinipatia maharagwe ni mwingine, lakini sasa venye alileta nikamwambia wacha niende nikuuzie mahali. Nilipoleta maharagwe, huyo mama akanipatia pesa, mimi nikarudi nyumbani. Sasa leo asubuhi mamangu mkwe amekuja kuniuliza maharagwe ulipeana, uliuzia kwa Namwasi na hiyo maharagwe wamesema imeleta shida. Nikamwambia mama, wacha niende nilete mwenye alileta hiyo maharagwe. Sasa ndio hapo hata mimi naendelea kuwa na hiyo swali. Maana yake hiyo maharagwe ilipokuja tu penye huyo mtoto alileta, hata sikuingia nayo kwa nyumba, nikachukua kidogo nikaweka kwa meko. Nikamwambia watoto wangu, hebu pika hii maharagwe. Huyo kijana nikaleta, venye nileta hata iko imejaa korogoro. Nikamwambia venye sasa haijajaa tukapika bei, nikamwambia sasa leta hiyo pesa. Hata nilimueleza tu hiyo maharagwe si yangu.
Wakaniita mimi niende nipike, nikapika nikamaliza, nikaenda nikanunua mchele, nikakuja nikapika, watu wakakula supper. Tena watu wakakulako lunch. Sasa venye ilifika jioni, wakapika ugali na samaki. Mimi nikasema sifeel kula, lakini nafeel tu kutapika na nafeel kuenda choo. Pia baba akasema pia afeel kukula na nafeel tu kutapika, na kumbe huko juu brother yangu alikuwa ameshindwa kabisa. Sasa baba alikuwa anaita mama akuja amsaidie, mama pia alikuwa ameshindwa analala. Baba naye kila saa anaenda kwa choo, kila saa anaenda kwa choo.
Kwa majina Amina Shebani. Tulikuwa tu, mama alikuja akaniambia ako na shida ninunueko maharagwe, na nikampea pesa ya maharagwe na nikapatia mume wangu akaanza kuokota hiyo maharagwe. Alipomaliza mtoto wangu Dorcas akafanya nini, akaanza kupika. Sasa alipopika watoto wakaanza kukula. Sasa kijana akaanza kulia tumbo, yeye ndiye alitangulia, akaanza kulia tumbo. Aya, huyo tena msichana mwenye alipika huyo tena akaanza kulia tumbo, inamuuma na anataka kutapika. Tena huyu mwingine, msichana mwingine huyu pia yeye akaanza kulia tumbo, anahara na anatapika. Na mume wangu pia akaanza kuenda choo. Sasa mimi niliona nimeshindwa hata kuamka, hata kubeba tu mkono juu. Nimeshindwa, tumbo inaniuma. Sasa jirani alipokuja akaniulizia maandazi, mimi nikamwambia sijapika maandazi, mchele iko hapa, wacha nikupee ukule alafu uende kanisani. Nikamwagia mchele na maharagwe nikampakulia, akaenda akakula. Alipokula jana hakulala, tumbo ilimuuma, alijiharia mpaka akaenda hospitali Matungu. Sasa huyu mtoto wa shemeji yangu huyu alipokuja akasema yeye hataki maharagwe, hataki mchele, anataka tu maharagwe. Alipokula hiyo maharagwe akaona tena tumbo inamuuma na anahara na anatapika. Sasa jana alikuwa tu hivyo. Sasa tulipofika usiku hatukulala, hakuna mwenye angeweza kusapoti mwenzake, tumeshindwa.
Tulikula marakwe na mchele, na baada ya kula marakwe na mchele, tumbo ikaanza kutuuma, tukaanza kutapika, kichwa kuuma na hata kuhara. Na hiyo hali, tuna jomba wangu mwingine hapo chini ambaye bibi yake alikosoa mtoto wangu ati anatembea na yeye. Na hapo chini ule mtu mwenye alikosoa mtoto wangu bibi yake ana urafiki sana na mwenye aliniuzia maharagwe. Ana urafiki sana mwenye aliniuzia maharagwe. Sasa nahofia katika ile itikadi ya huyo mama kukuwa na mimi hali namna hiyo, nahofia ya kwamba huenda akashirikiana na yeye akampatia hiyo maharagwe na akaweka sumu ili tukule. Daktari jana vile tulienda alisema hiyo chakula ilikuwa ndani sumu. Alitupima na akatuambia namna hiyo. Mama alipika jioni na tukakula jioni, na jioni hiyo tu Madhara yakaanza kutokea. Na ilipofika siku ya pili, pia alipatiako jirani. Alipokula pia hali hiyo hiyo ya madhara, tumbo kumuuma, kuhara, pia ikamshika. Maharagwe ilikuja peke yake na mchele wakanunua kwa tuga. Lakini mchele wenye walinunua wakila bila maharagwe, hakuna chochote ambacho kimetendeka kwao. Lakini wakati nilinunua mchele na tukachanganya na maharagwe, ndipo hiyo maharagwe ikaleta shida hiyo.
Daktari akatoa matokeo ya kwamba wamekunywa sumu. Sasa tumerudi hapa leo nini jana jioni kufikia saa hii sasa tumeshinda vile tunaweza tena rudi tena wapi hospitali. Hatuna chochote wala mbele wala nyuma. Mimi kwa mawazo yangu vile nafikiria, sielewi ni kama mtu alitumia huyo mama mwenye maharagwe huyo juu hata huyo mama ile bei aliyeuzia maharagwe haistahili kuuzika hivyo. Niliposikia aliuzia maharagwe ilikuwa 100, shilingi 100, ambapo maharagwe sio 100 saa hii ni 200. Na shida iko mahali hata hao watu, kuna jirani mmoja huwa anasosana, ndio nilikuwa nauliza huyo mama vizuri, ni kama yeye pia akoko na uhusiano na yule anajaribu kunihepa hepa tu wasalamanianga ama kitu kama hiyo. Lakini nafikiria ni hiyo tu. Mimi nilikuwa nataka wachunguze hii maneno sana vizuri mpaka tupate ile chanzo ilikuwa wapi na nini itakachoendelea.
Ama mtu akikupea chakula, kitu ya kwanza ni kumpea yeye akule kwanza, alafu utachukua muda ndio ukule hiyo chakula.
Akaniambia leo hakukupika maandazi, lakini ako na escort ingine mchele na maharagwe. Akapakua kwa bakuli akanipa. Aliponipa maharagwe nikaenda tu nyumbani nikachukua chai nikakula. After that nilienda wapi? Mahali penye natakikana kuenda. Niliporudi by saa 10, mwili yangu ilikuwa inauma tu kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali. Nilikupatiako mtoto kijiko moja. Sasa kijiko moja hiyo ndio nilitoka matungo nikampata pia amelala chini.